Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Karibu kwenye Sport Info, naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu anaitwa Yusuf. Nataka tukuonyeshe kidogo matukio kutoka Algeria, vile ambavyo hali inaendelea hivi sasa kuelekea majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini kwa Algeria ni saa 2 kamili za usiku. Mchezo wa fainali marudiano, Da Young Africans wakivaana na Usma USM Alger ambao mpaka sasa tayari wana mtaji wa bao 2-1 ambazo wamezivuna pale Tanzania kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wadau wa soka wamesafiri ni wengi, hawa ni baadhi unawaona hapo kwenye video wakiwa na afya njema, wakiwa na furaha, wakiwa na matumaini makubwa kwa chama lao Da Young Africans, watoto wa Jangwani wakienda kuipeperusha bendera ya Tanzania leo mabegani vizuri sana kwenye dimba, wakiwavaa Waarabu hawa kutoka Algeria wanaitwa USM Alger. Wanaenda sambamba na mashabiki wa USM Alger ambao wako nyumbani wakishangilia timu yao, wakiwa wanaipa matumaini timu yao kushinda leo kumaliza mchezo huu, na wao hawajakaa kinyonge, japokuwa mchezo wa kwanza wamemaliza, wanaonekana ni wenye furaha. Picha za video zinaonyesha hapo wakiwa wanakatiza kwenye jiji la Algiers wakiwa na furaha tele, wakijiona kama wako kwenye ardhi tu ya nyumbani. Moja kati ya mashabiki ambao wanaonekana hapo tunamuona Akili 5000, shabiki wa Da Young Africans ambaye kindakindaki tumeona kwenye safari kadhaa akiwa anasafiri South Africa na timu, wameenda DRC Congo. Tunamuona Jimmy Kindoki, shabiki kindakindaki, tunamuona hapo Mwalimu Yanga, shabiki wa Yanga, na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo kuelekea mchezo huu wa leo hapo jijini Algiers, Algeria.
Leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo, leo.
Leo kivumbi na jasho leo. No, no. Leo tunakwenda kumkanda Mwarabu. Waliokuwa wakiombea mvua iendelee kunyesha imekula kwao. Hapa nchini Algeria mvua imekata. Mvua imekata na sasa kuko shwari kabisa na kumeanza kuwa na kahali fulani ka joto joto. Japo kidogo sisi ambao tumezoea Dar es Salaam ndo kama hivyo, lakini hapa Algeria mvua imekata kama unavyoona na mambo yako mazuri kabisa. Kwa hiyo ni waondoe hofu wa Tanzania wote, wanayanga wote, ondoeni hofu na wala msiendelee kutishika na mvua. Mambo yako poa, mambo yako bien, mambo yako good. Na wa Algeria wanaendelea na harakati zao. Kama unavyoona wa Algeria wanaendelea na harakati zao za kila siku na kuitumikia taifa. Yanga oye! Hatari. Mvua hakuna, hakuna mvua, na hata ingekuwepo iwe isiwe, leo tunashinda.
Kwa hali vile ambavyo unavyoiona, shangwe unavyoliona kwenye mchezo huu wa fainali ambapo leo tunaona kombe litakuwa uwanjani. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Young Africans kwa nguvu ambayo wanayo, Tunaweza kusema support ambayo ameipata kutokea nyumbani kwenye serikali, wadau mbalimbali wa soka, kuanzia mechi ya kwanza ambayo imechezwa Benjamin Mkapa, ticket zilinunuliwa na mashabiki wakaingia free, lakini pia wanapewa usafiri wa bure wa Air Tanzania na Rais Samia Suluhu Hassan. Hii inaweza kuchagiza labda kwenye ushindi wa leo ambao utawafanya Young Africans kupata mabao mengi ambayo atapelekea kubeba ndoo na kurudi nayo Tanzania. Mimi na tufahamu, lakini hebu niambie kwa situation ambayo nimekuonyesha, nikuonyesha hali ilivyo kuelekea kwenye mchezo huu hapo majira baadaye, unaionaje? Na hali hii labda inawa favor labda ya Young Africans, kwa sababu tumeona mvua ndio kitu ambacho kimekuwa kimejadiliwa sana mtandaoni tangu jana majira ya jioni, ikionekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mvua inanyesha, na mvua kwenye mchezo wa kwanza ilikuwa sio rafiki kwa klabu ya Young Africans, japokuwa wote walicheza kwenye mvua. Na hii imekuwa kama utani au imekadiriwa na mashabiki wengi kwamba Yanga hawafanyi vizuri kama mvua ikinyesha, au wakiweka zile imani nyingine kwamba ikinyesha mvua basi Yanga anapigika. Labda kwa hali vile ambavyo unaiona hivi sasa hapa Algiers, unadhani Yanga atapigika au atatoka salama? Waarabu vile ambavyo shangwe lao lilivyokuwa kubwa, tukiona tangu hotelini wakiwa wanafanyia fujo kikosi cha Young Africans, unadhani leo Yanga akishinda hali itakuwaje hapa Algiers? Mimi naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu anaitwa Yusuf, kila kitu kipo under control, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Pia ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote na wanatoa pia elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri. Watafute kupitia kurasa ya mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @SullivanProvostSchools, na pia website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Uwe na wakati mwema, tukutane baada ya mechi. Maoni yako yatakuwa muhimu sana.
Joy Joy Beats.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.